Mtazamaji, afisa mkuu mtendaji katika taasisi ya KEMSA Jonah Manjari ameambia kamati maalum ya Seneti inayoshughulikia masuala ya afya na ile ya COVID-19 kwamba alipata ushauri wa kuagiza vifaa vya matibabu vya COVID-19 kutoka kwa waziri wa afya Mutahi Kagwe, katibu Susan Mochache na vilevile uongozi wa kamati ya kitaifa ya dharura inayoshughulikia janga la corona. Aidha, mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Kembi Gitura alikuwa na wakati mgumu kuishawishi kamati ya Seneti kwamba hakuhusika kwa vyovyote katika kashfa hiyo inayochunguzwa na EACC. Mwanahabari wetu Seth Olale alihudhuria kikao hicho katika majengo ya bunge na hii hapa taarifa yake kamili.
Thank you, Chair.
Afisa mkuu mtendaji katika taasisi ya KEMSA Jonah Manjari hatimaye alifika mbele ya kamati maalum ya Seneti inayoshughulikia masuala ya afya na ile ya COVID-19 baada ya kukosa kufika katika kikao cha awali. Manjari aliandamana na wanachama wa bodi ya taasisi hiyo ambayo inaendelea kuchunguzwa kuhusu uagizaji usiofaa wa vifaa vya matibabu vinavyogharimu mabilioni ya pesa za umma. Kamati hiyo ilitaka kujua Manjari alipata wapi idhini ya kuagiza vifaa vya matibabu vinavyogharimu shilingi bilioni 7.6.
Was there any individuals who were forcing you to make some of these decisions outside the board sanctions?
As I said earlier, there was some that were
Which PS, and be specific, which PS?
Susan Mochache.
Yes.
There were requests from the Cabinet Secretary, Honorable,
Written or by phone call?
either phone calls, most of them SMSs and phone calls. We did have from the National Emergency Response Center.
Yes. Who cabinet secretary?
Which CS? It's good you give us names for the record.
Which CS?
We've said the Honorable Mutahi Kagwe.
Yes.
Na ni kwa nini Manjari alipuuza amri kutoka kwa katibu wa Wizara ya Afya Susan Mochache ya kuagiza bidhaa zinazogharimu shilingi milioni 758 na wala sio bilioni 7.6?
We were told to distribute to several hotspots, hot points at that time where there was COVID, especially the coastal region and here in Nairobi and Mandera. And all those issues were accompanied with a lot of pressure.
Mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Kembi Gitura alisisitiza kwamba wanachama wa bodi hawakutoa idhini ya bajeti ya kuagiza vifaa vya matibabu ya COVID-19 kuongezwa kwa shilingi bilioni 7.6.
Instead of you now telling your CEO that you've got no business dealing with EACC, yet you've admitted that this was an active investigation. Chair, don't take us as fools. We know what we're talking about.
Who are these COVID billionaires who have just come in with their new companies? Like you said, you are not directly involved, but we have in our custody companies that I will be given time, and I will tell you that your involvement was in. I have them here, and I will tell you one by one.
Do not try to confuse Kenyans that I'm trying to interfere with the board, with the procurement, because I said, I said, did I not?
Just on a point of order, Chair. On a point of order, Chair.
The thunder that will strike these people is still doing press-ups in heaven.
Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu mkaguzi mkuu nchini kuanzisha uchunguzi dhidi ya kupotea kwa mabilioni ya pesa KEMSA, na sasa Rais Uhuru Kenyatta anataka uchunguzi ukamilike chini ya siku 21. Seth Olale, NTV, majengo ya Bunge, kaunti ya Nairobi.